Everyone. Hello, hello everyone. Sasa hapa Freddy anafaa kuwe promoted to the next level. Anafaa kuwe kwa Inspector General, sio DCI tena. Juu the work which Fred is doing, anafanya kazi yake na roho yake yote, anafanya kazi na roho yake yote na hana tamaa yoyote. Hii ni kitu ambayo sisi wenyewe hata Senior Dave anafaa angalie. Fred anajituma, si lazima maybe unaweza angalia venye tunaweza mfanya. Si lazima kuje in front of us aanze kuomba kitu. Sisi wenyewe tunaweza ona tu, let's give Fred something, let's support him with something. Fred sio kama Mark. Mark alijifanya vizuri mzuri. Unajua Fred anafanya hii kazi kulingana na venye Dave alimsaidia, anaifanya kwa rafiki tu, kwa sababu Dave ni rafiki yake, so we should not disappoint him and Dave also should not disappoint him. Dave anaweza angalia hata hao watu wanawasaidia like huyu mzee, kama Fred amempea bibi, ametafuta bibi yake hadi akampata. Unajua ungeenda kitu umeenda kureport. Hiyo kazi si kazi ya kureport kwa police officer. Hiyo ni kazi ya DCI. In terms of uchunguzi ni kazi ya DCI. Na Fred anafanya hii kazi kama yake, amechukua kama yake kabisa, kama bibi yake ni amepotea. Fred should be promoted to the next level because the approach, energetic experience is too high, and Dave should keep Fred for future references. Dave anafaa weke Fred karibu kwa sababu Fred is the only man who can be trusted and is the only man who doesn't have any sympathy with anybody. Na yeye haijalishi. Unaona alishika lati wa champe. Ajui wewe ni nani, atakushika hivyo hivyo. Hakuna urafiki wala nini. Mimi nimependa kazi ya Fred na Fred anafaa afai hata kuja kwa online hapa zinatuomba atataka usaidizi. Ni kitu ambacho sisi wenyewe tunafaa tuone tu, mbali na hao wanawasaidia, sisi wenyewe tunafaa tuone. Mimi hata nashindwa huyu Max V alitoka na wapi, hadi ameenda hadi akapewa advice ya kufungua YouTube channel. Shame on Mark. I don't like this guy. Let's the reality. Unajua mimi napenda Fred kitu kimoja. Fred aogopi. Ukuwe mnonono, ukuwe mbamba, akuogopi. Anafanya kazi yake kulingana na venye amesomea. Hata mimi amenishinda. You know, kuna watu wanafanya kazi hapa nje, ile experience wako nayo siwezi compare na yangu. Unajua, I'm not degrading myself, but mimi pia kuna mahali ni naweza fanya vizuri sana, lakini let me tell you, Senior Dave, hautapata DCI kama Fred. That's the reality. You'll never, you'll never. Yes, simple. Let's truth be told, you will never find a DCI like Frederick. Kama unampea kitu kidogo pia ni sawa, hiyo si lazima tujue, lakini sisi wenyewe mafans tunafaa tuangalie Fred anafaa afanyiwe nini. Yes, bila huyo Fred huyo, hata huyo mzee angepata bibi yake, which I know anaenda kupata, angepata tena, peleka kesi yake polisi, polisi anampeleka hivyo, anamkula kula hapa, namuacha. Fred ameshika hii kesi, venye ameshika hiyo kesi, najua huyo mzee atapata bibi yake. Na hata nimeshangaa nikiona huyo mzee anapangiwa venye atauliwa na huyo mama huyo. Huyu mama anafaa apelekwe jail, afungwe kabisa, na huyu jamaa pia afungwe. Hiyo si mtu wao, sio watu wa kupeleka kotini. Court bado watawa release. Wanafaa wafungwe milele. Manake this what will happen kama huyu mzee ataachilia huyu bibi yake atoke nje, wewe mzee utauliwa. Wanapanga hadi kukupuluzia dawa kwa sababu ya mali ambayo inaisha.
So mzee, wewe huyu jamaa make sure umempeleka ndani, huyu mama make sure umempeleka ndani, usijali hata kama wewe ni bibi yako, peleka yeye, maanake angekuwa mwanamke mzuri hawezi kupanga kukuua venye anapanga. Alikuwa busy na wewe na maisha yako na mali yako, anataka kuue alafu achukue mali zako. Shindwe wewe mama. This is going to be a very nice lesson to you until your death.